Nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu wameombwa kujiunga na vyuo anuwai ili wajipatie tajriba ya kujiendeleza kimaisha. Akiongea kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi 930 kutoka chuo cha anuwai cha Iten, gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich amewarai vijana kujiunga na vyuo hivyo, huku akidokeza kuwa kwa sasa serikali inaendeleza miradi ambayo inahitaji wakazi wenye tajriba kama vile ujenzi wa nyumba za bei nafuu ikiwemo miradi mingine.
Hiyo wale vijana wamekuja vocational, nataka niwaelezee na wale graduates wa leo ya kwamba you are on the right track. No one should ever make you feel inferior. No one should scare you. In fact, wale wanakusikia ni wale watu ambao hawana mbele wala nyuma.
Kazi ya mkono saa hii ndio inaleta pesa, mtu asidanganye. In fact, we encourage all our people vocational training, uchuzi, mtu atengeneze meza, mtu atengeneze nguo, mtu aende shamba akuse mimea like even pareto vile tunaweka saa hii kahawa, tuko na vitu mingi sana ya kufanya, so tusidanganywe, vocational training the best. In fact, we want even our trainees when they finish the first grade 3 waendelee mpaka wafanye degree. There is pathway. So sio ati ukimaliza kwa vocational training center ni mwisho.
Tuzidi.